Mimi serikali imeona kwamba nije niungane na timu hii ili tuendelee kusolve hayo matatizo ya wananchi, tutoe skills. Naomba niseme hivi, kwa kusoma kwangu ufundi toka nilikotoka hapa mpaka nilipofika, naamini itanisaidia kwa kiwango kikubwa ili tuende pamoja, tuichukue VETA hapa ilipofika iende mahali pengine juu, na tukigeuka nyuma, all of us are going to be proud. Your failure is my failure, my failure is your failure, my success is your success. Kwa hiyo nafikiri tutaenda pamoja, na naamini hii community is very strong. Na kwa mtazamo huo, inawezekana nyinyi hamfahamu, lakini sisi ambao tumekuwa nje ya hii taasisi ya VETA, mimi nikiwemo, ninafahamu vizuri zaidi effort ambayo mmekuwa mkiifanya. Matunda yameonekana huko nje. Mimi ni muumini wa VET na ufundi, ndio maana nilisoma ufundi. Na niliposoma ufundi, ndugu yangu Kasore pale Ifunda Technical, nilipomaliza chuo, nilipomaliza form 4 nilipata cheti cha sekondari. Lakini nafikiri wakati ule waliimplement amali, ingawaje ilikuwa haitwi amali, kwa sababu mimi nilipotoka pale nilitoka pia na cheti cha trade test. Kwa hiyo nilitoka na vyeti viwili. Sasa waliposema tunabadilisha mfumo kwenda kwenye amali, mtu anayetoka sekondari au anatoka pia na NVAs, nikajua kwamba ni jina tu limebadilika, lakini tunarudi tulikotoka. Ni sawa sana wale wanaume wenzangu, mishono ya suruali ni ile ile, hakuna mshono mpya kwamba leo is a new fashion. Huko nyuma kulikuwa kuna ile pecos, sio? Wakaja wakaachana nao wakaweka ile ya kubana mbele, ikaja malinda ikaacha ikaondoka. Wakati ule wa pecos walikuwa hawavai mkanda, siku hizi tena fashion vijana hawavai mikanda. Kwa hiyo it's just a vicious circle. Na haya mafunzo nilivyotazama amali ni kule kule tunarudi. Sasa nasema hili kwa nini? Institution zote za Tanzania zinazotoa mafunzo, they are meant to bring skills, knowledge and understanding to Tanzanian community. Kila institution kwa nafasi yake. Lakini niseme tu kwamba VETA ndio inayotoa mafunzo kwa asilimia kubwa ya Watanzania, sio chuo kikuu wala chuo kingine chochote. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema hivi, VETA, mafunzo ya VETA, sio sisi university. Lakini Mtanzania mmoja mmoja maisha yake ya kawaida yanayoinuka kwa Watanzania wengi ni VETA, kwa sababu ndio inayoenda mpaka kwenye grassroots. Na kwa kufahamu hilo, ndio maana serikali imeamua kuwekeza sana kwenye VETA, kwa sababu ndio inagusa watu wengi. Na ninaomba kama jamii ya VETA twende na mtazamo huo, na mimi nimekuja na mtazamo huo. Sitaangalia huyu wa huku, huyu wa huku, huyu wa huku. Nitatazama wote ni VETA community. We are pushing this kind of a stone to go somewhere. Kwa hiyo ninashukuru sana ndugu yangu Kasore, ndiye kuna mkurugenzi mkuu, kwa kuniashua kunipa ushirikiano, na wafanyakazi wote management wameahidi kunipa ushirikiano, na naamini the same spirit inakwenda kufanyika kwa wafanyakazi wote.
Tuweze kufanya tukio letu hili la kuweza kumpokea na kumkaribisha Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, Dr. Prosper Mgaya. Tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Tunashukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia wewe na kuweza kuja kujumuika nasi. Baada ya kusema hayo, Mkurugenzi Mkuu, nipende kusema unaona hapa ni timu ya Watumishi wa VETA makao makuu ambao wapo hapa na wengine kama tulivyosema wapo kwenye kazi mbalimbali wanazoendelea nazo wakitekeleza majukumu mbalimbali. Na timu hii ni kama kulingana pia na idara, kurugenzi zilizopo makao makuu. Na kuna baadhi kama ulivyokuwa unasikia pia, unaona kuna idara ina watumishi wengi au wachache. In such kuna idara zina watumishi wengi na pia ni kutokana na majukumu ya hizo idara. Zipo zile zenye watumishi wachache ambazo zinahitajika kuongezewa watumishi, lakini zipo zile pia zina watu wachache kutokana pia na utekelezaji wa shughuli za idara husika au kurugenzi husika. Kwa hiyo hawa ni watumishi ambao wanatekeleza mambo yote yanayotoka kwenye vyuo, yanayotoka kwenye kanda, yanayohitaji kuja kufanyiwa kazi makao makuu. Basi hawa ndio watendaji ambao wanatekeleza majukumu hayo ili kuhakikisha sasa mamlaka inaweza kusogea na inatekeleza wajibu wake. Na pia ni timu, ukisema unahitaji kulingana na majukumu yetu, unaweza kujikuta labda tukahitaji mara mbili hawa waweze kuwepo kwa ajili ya kuendesha, lakini tupo kwa huu uchache na majukumu ile yanatekelezwa, shughuli zinaenda, wanafanya kazi extra miles. Tuseme tu kwamba watu wana go beyond ule muda wa masaa ya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini pia tunatekeleza wajibu na mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba yale matokeo ambayo serikali inayotarajia inayapata kutoka kwenye